Ukitazama watoto wa 2000 wengi maumbile yao wamejaa nyamanyama. Nimezungumza kwa kuficha ukali kidogo, yaani watoto ambao wakipita lazima ugeuke upande wa pili. Sasa wanaume wengi saizi wamekuwa wametamani sana ile ishu ambayo ukigeuka mtu kila mmoja anakuwa anatamani maumbile yao. Kwa hiyo wanaume kulingana na kule kutamani, hii ishu ndio inapelekea watoto wa 2000 wengi sana, kulingana na aina ya vyakula, aina ya malezi, hawafanyi mazoezi, miili yao inakuwa ni mikubwa kwa haraka, wanakuwa kwa haraka, wanawatamanisha sana hawa wakina anko. Kwa hiyo wana move kwenye ndoa zao, wanakuwa wanadili na hawa watoto wa miaka 2000. Kwa hiyo nadhani hii issue si issue sana ya kusema eti labda tuweke limit, ila tu mwanaume lazima atambue mipaka yake akiwa kwenye ndoa. Ila vitoto vya 2000 sio siri, ni vinasumbua sana na viko trending sana kulingana na mabadiliko ya kidunia. Kwanza wao maumbile yao, figa zao, yani ziko very clear. Kwanza nikupe utofauti kizazi cha .com na kizazi kile jamii ambayo ilikuwa iko very comfortable, utofauti wao kwenye malezi. Unajua, kwa mfano kwenye jamii ya sasa hivi, mtoto ukimuona mtoto mdogo amekosea, huwezi kwenda ukamchapa. Yaani mtoto sio wa kwako, lakini huwezi kuchukua jukumu la kwenda kumchapa kwa sababu kwanza utashtakiwa, serikali na inakufunga, haina masiara kweli kweli. Lakini jamii ya zamani, mtoto hata mwenzako akikosea anachapwa, anaonywa, bwana, mtu fulani, mtoto wako amefanya kitu fulani, anasikia. Lakini kizazi cha sasa hivi watoto wetu tunawalea mayai ya mabroiler yale, yaani mayai yasiyokuwa na baba. Kwa wale watoto jinsi wanavyolelewa ndivyo wanavyokuwa. Yaani samaki usipomkunja akiwa mbichi, akikauka huwezi kumkunjua never. Kwa zile tabia zinakuwa kulingana na malezi mabovu ya wazazi. Kwa wazazi kwanza wao waangalie watoto wao wanakuwa katika malezi gani.